Basi kwanza kushukuru, kuwapongeza wale wote waliofanya kazi hii ya ujenzi. Wa kwanza nimshukuru sana msimamizi wa mradi kwa maana mkuu wa shule pamoja na viongozi wote ambao wameshiriki kusimamia ujenzi huu kwa uzalendo wa hali ya juu kwa kusimamia kazi ambayo kimsingi kupitia kamati ya siasa na mimi kama mwakilishi wa wananchi tumeridhika kwa kazi kubwa nzuri ya bweni kwa ajili ya watoto wetu, madarasa matano pamoja na vyoo ambayo kwa fedha zaidi ya milioni 260 iliyotolewa na wenzetu wa Barrick. Kwa hiyo nichukue nafasi kumshukuru sana wasimamizi kwa uzalendo wao walioonyesha. Lakini la pili nichukue nafasi kuwashukuru wale ambao tunaambiwa waliojenga majengo haya kwa maana ya mkandarasi fundi ambaye amejenga zaidi ya thamani ya milioni 16 pamoja na supplier aliyetoa material zaidi ya milioni 242. Unaweza ukaona kwamba uzalendo wa hali ya juu wa hawa watu wawili wamesupply mpaka sasa na hawajalipwa fedha yao, lakini wametimiza wajibu wao vizuri na sasa angalau kazi kubwa inaonekana. Na wenyewe lazima tuwapongeze kwa kazi kubwa nzuri ambao wameifanya na uzalendo huu uliokuwepo walioonyesha kwenye eneo hili. Kwa hiyo kimsingi kupitia ziara yetu ya siku ya leo tuseme hapa wamefanya kazi vizuri nzuri kabisa. Nachukua nafasi tena pia kuwashukuru halmashauri wote, wasimamizi, mkurugenzi, ofisi ya mkurugenzi, injinia waliokuwa wanasimamia kazi hii na viongozi wote wa halmashauri. Lakini pia nimpongeze mkuu wa wilaya kwa usimamizi wa hapa alipokuwa anakagua majengo haya kuanzia mwanzo mpaka leo tumekuja kukagua kuona shughuli kubwa iliyofanyika. Kwa hiyo kimsingi sisi kama kamati ya siasa, atasema msemaji, katibu wa chama, lakini mimi kama mbunge niseme tumeridhika kwa kazi kubwa nzuri na ambayo imependeza na thamani ya fedha kwa kweli imeonekana.
Nipongeze kazi iliyofanyika ya kujenga madarasa haya matano, bweni moja na choo kwa ajili ya watoto wetu, shule hii ya sekondari ya Buturi. Lakini vile vile huu ni mwendelezo wa chama chetu kusimamia utekelezaji wa ilani yake, na kwa ujumla nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa DC wetu, mwakilishi wa rais hapa, kwamba kazi anayefanya kumwakilisha rais hapa inaonekana na ni ya viwango. Kwa hiyo mimi naomba nipongeze serikali yetu ya Rorya, halmashauri yetu, wahandisi wetu wanaosimamia kazi hii. Lakini pia na mimi niungane na wajumbe wengine kumpongeza mkandarasi aliyejenga jengo hili, aliyechukua tenda hii. Kwa kweli amefanya kama mkandarasi, lakini amefanya zaidi kama mwanarorya na kiongozi wa chama chetu.
Kwa ujenzi na kazi iliyofanyika sina pingamizi, nimeridhika na kazi. Kwanza kazi ni nzuri, hata ukilinganisha na thamani ya hela iliyotumika, unaona kwamba kazi imefanyika vizuri. Ni jambo la kumpongeza mkandarasi na awe na moyo huu aendelee nao kwa shughuli zingine ambazo atakuwa amebarikiwa kupata ndani ya wilaya yetu ya Rorya. Asante.
Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kusimamia miradi hii ikamilike kwa wakati, lakini vile vile ikamilike kwa ubora, viwango, lakini kwa kuzingatia thamani ya pesa. Katika mradi huu tunaona value for money ipo na ule usimamizi ambao wataalamu wameendelea kufanya, lakini na sisi kama viongozi wa serikali tumeendelea kusimamia. Lakini jambo la msingi, uwepo wa miundombinu hii inaongeza chachu kubwa kwa wanafunzi kuendelea kupenda shule, kuendelea kufanya vizuri na kuongeza performance kila kukicha. Kwa mfano, katika mwaka huu ambao uliopita, moja ya shule ambayo ilifanya vizuri ikaingia top 3 ya katika mkoa wetu wa Mara, lakini vile vile nadhani ndio shule ya kwanza katika wilaya yetu ya Rorya ni shule hii. Tunahitaji sana uzalendo. Mkandarasi na mzabuni ambaye alikuwa na supply material, alichofanya hapa ni uzalendo wa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu yako maeneo ambayo tuna miradi kama hii ambayo inatakiwa tukamilishe kwa nguvu za mzabuni, lakini maeneo mengi hawajakamilisha. Kwa hiyo inapotokea jambo kama hili, la kwanza tunatakiwa tupeane moyo, tusirudishane nyuma, lakini kiwango ambacho kilichofanyika hapa ni kikubwa, na utekelezaji wa ilani kama alivyozungumza katibu ni kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo na sisi kama makamisa tutahakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kwa kutekelezwa kwa viwango, ubora na kasi ambayo tunayoitaka.